Yes, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu jioni hii hapa tunaanzia pale Gaza ambapo tunaambiwa kwamba watu wa Gaza wanasema kwamba tunaishi vipi bila chakula. Raia wa Gaza wanahofia ukosefu wa msaada baada ya shirika la UNRWA kupigwa marufuku. BBC Arabic imezungumza na Wapalestina katika ukanda wa Gaza kuhusu hatua ya kupiga marufuku shirika la UNRWA. Uamuzi wa kuzuia shirika hilo kufanya kazi huko Gaza ni mbaya kwa sababu tunapata chakula kupitia wao pamoja na watoto wetu ambao wanasomeshwa katika shule zao. Elimu ni jambo muhimu zaidi. Natumai uamuzi huu hautatekelezwa kwa sababu sio sahihi. Ni uamuzi mbaya kwa sababu hatutapata unga wala mafuta. Anasema kwamba hii ni ngumu sana, tunaishi vipi bila unga? Kitu pekee ambacho kinapatikana hapa nchini ni unga, na bei ya mfuko mmoja ni kesheni 200 sawa na dola 54, na hatuwezi kumudu. Na chupa moja ya mafuta huuzwa shekeni 35 sawa sawa na dola 9. Kinachoendelea ni kibaya, hatuna chochote katika nchi hii isipokuwa ni unga kutoka UNRWA. Tunatumai uamuzi huu utasitishwa na kufutwa kwa sababu hii ni ngumu sana. Anasema mimi ni Muhamedi ambaye nimefukuzwa Khan Yunis. Walisema kwamba watasimamisha UNRWA, shirika ambalo linaleta unga, mafuta pamoja na sukari pamoja na vitu muhimu. Anakuambia kwamba likipigwa marufuku shirika hilo hatutapata unga na pia tutaacha kusomesha watoto wetu. Jambo muhimu zaidi ni unga tunakula na sukari pamoja na mafuta. Tunatumai kwamba uamuzi huu utafutwa. Hayo ni malalamiko ya watu wa hapo Gaza. Na wakati huo huo hapo hapo Gaza, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba takribani watu 93 wameuawa katika shambulizi la Israeli. Takribani watu 93 wamefariki au hawajulikani walipo baada ya kutokea kwa mashambulizi ya anga ya Israeli katika mji wa Beit Haya kaskazini mwa Gaza. Wizara ya Afya ambayo inaendeshwa na Hamas imesema. Wakosoaji wanasema jengo la ghorofa 5 limeshambuliwa na video katika mitandao ya kijamii zimeonyesha miili ambayo imefunikwa kwa blanketi sakafuni. Hakuja kuwa na maoni ya mara moja kuhusu shambulio hilo kutoka kwa jeshi la Israeli ambalo lilianza mashambulizi mapya katika eneo hilo mapema mwezi huu baada ya kusema Hamas wamejipanga upya. Vikosi vya ulinzi vya Israeli vimekuwa vikiendesha shughuli zake kaskazini mwa Gaza katika muda wa wiki mbili zilizopita, hasa katika eneo la Jabalia pamoja na maeneo ya Holocust. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba waziri wa Israeli amesema kwamba uteuzi wa kiongozi mpya wa Hezbollah ni wa muda tu. Wanasema waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant ameweka ujumbe katika mtandao wake wa X kuhusu kiongozi mpya wa Hezbollah Sheikh Qasim na kusema kwamba uteuzi huo ni wa muda, sio wa kudumu. Kauli ya Gallant inawadia baada ya wanajeshi wa Israeli kumua au kuua idadi kubwa kabisa ya viongozi wa Hezbollah katika wiki chache zilizopita, akiwemo kiongozi mkuu Hassani ambaye aliuawa katika shambulio kubwa la anga la Israeli huko Beiruti mwezi Septemba. Hezbollah imetangaza uteuzi wa Qasim mapema leo hii ikimtaja kama ni aliyebeba bendera ambayo imebarikiwa katika maandamano hayo. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tutoke Mashariki ya Kati turudi katika ukanda wetu huu wa bara la Afrika, na moja kwa moja twende mpaka pale Malawi ambapo tunaambiwa kwamba kiongozi wa chama cha upinzani nchini Malawi ameshtakiwa kwa kupanga njama ya kumuua rais wa nchi hiyo Chakwera. Patricia Kaliati, katibu mkuu wa chama cha UTM, alikamatwa wiki iliyopita kwa tuhuma za kula njama na wengine kutenda kosa kubwa. Alipofikishwa siku ya Jumatatu katika mahakama kuu katika mji mkuu wa Malawi, Lilongwe, mwanamama huyo mwenye umri wa miaka 57 hakuzungumza lolote, lakini wakili wake alidai kuwa mwanasiasa huyo alisisitiza kuwa hana hatia, ripoti ya vyombo vya habari vya ndani vimeeleza. Maelezo machache pamoja na madai ya njama hiyo yametolewa kwa viongozi mbalimbali wa upinzani. Wanadai kuwa mashtaka dhidi ya Kaliati yamechochewa kisiasa. Wafuasi wa UTM walikusanyika nje ya mahakama na kuimba nyimbo za kuipinga serikali kabla ya kusikilizwa kwa kesi yake.
Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP. Ndani ya mahakama hiyo, wanasema mahakama iliambiwa kwamba Bibi Kaliati alikuwa na washirika wawili ambao wamekosekana na kwamba walikimbia. Hatimaye hakimu aliamua kwamba Kaliati anaweza kuachiliwa kwa dhamana huku uchunguzi ukiendelea. Mwendesha mashtaka wa serikali amekuwa akiomba azuiliwe kwa wiki nyingine. Polisi nchini Malawi wamesema kwamba watafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kwamba haki za Kaliati zitaheshimiwa. Na kule nchini Msumbiji pia tunaambiwa watu 11 wamefariki katika maandamano baada ya uchaguzi nchini humo. Polisi nchini Msumbiji wamewaua takribani watu 11 na kuwajeruhi wengine zaidi ya 50 wakati wa ghasia baada ya uchaguzi, shirika la kimataifa la Human Rights Watch limesema siku leo. Wanasema maandamano yameitikisa nchi hiyo ya kusini mwa Afrika tangu chama cha Frelimo kilichopo madarakani tangu mwaka 1975 kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa Oktoba 9. Mamia ya wafuasi wa upinzani waliingia mitaani wiki jana na kusababisha makabiliano mapolisi wa kutuliza ghasia. Vikosi vya usalama vya Msumbiji viliua watu wasiopungua 11, shirika hilo limesema katika taarifa, na kuongeza kuwa zaidi ya watu 50 wamejeruhiwa vibaya kwa kupigwa risasi Oktoba 24 na Oktoba 25. Maafisa wanane wa polisi pia wamejeruhiwa kulingana na shirika hilo ambalo limesema hivyo, na imehoji watu 22 wakiwemo waathiriwa pamoja na mashahidi, madaktari, waandishi wa habari, viongozi wa serikali pamoja na mashirika ya kiraia. Watu wengi ikiwa ni pamoja na watoto wenye umri wa mwaka mmoja walivuta gesi ya kutoa machozi ambayo polisi walitumia kiholela katika maeneo ya makazi, shirika la haki za kibinadamu liliandika. Daktari ameliambia shirika hilo kwamba wamewatibu makumi ya watu waliojeruhiwa, akiwemo mtu mmoja ambaye alikuwa na risasi katika uti wa mgongo. Alan Gari wa Human Rights Watch katika kanda ya Afrika amebaini kwamba uchunguzi katika matukio haya unapaswa kufanywa na mamlaka za Msumbiji. Shirika lisilo la kiserikali la Msumbiji, Kituo cha Demokrasia pamoja na Haki za Kibinadamu CDD, pia limehesabu takribani watu 11 waliouawa katika ghasia za siku ya Jumapili, wakiwemo 6 katika jimbo la Nampula Kaskazini. Zaidi ya watu 450 wakiwemo 370 huko Maputo walikamatwa kando ya maandamano hayo. CDD imebainisha siku ya Jumapili ikisema kuwa angalau waandamanaji 85 waliachiliwa. Polisi wa Msumbiji hawakutoa maoni yoyote kuhusu ripoti za CDD pamoja na Human Rights Watch siku ya Ijumaa. Msemaji wa polisi nchini humo aliripoti kwa vyombo vya habari kwamba majeruhi 20 lakini hakuna kifo. Siku ya Alhamisi iliyopita, tume ya uchunguzi ya CNE ilitangaza ushindi wa wazi kabisa kwa chama tawala cha Frelimo kwa karibia asilimia 71 ya kura za mgombea wake wa urais Daniel Chapo pamoja na viti 195 vya wabunge.